E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY. Tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY kama kawaida. CARRYMASTORY bwana ameweza kuona kila ambacho Diamond Platnumz bwana akaweza kukiandika kupitia akaunti ya mdogo wake Idi Santos kwamba yeye pamoja na Zuchu hawako pamoja tena. Kuna vigogo, watu wenye mali zao, watu wenye pesa zao tayari wameshaingilia penzi lao na sasa wamelivunja hilo penzi. Diamond Platnumz anakili kwa kusema kwamba nishaporwa mwanamke wangu, nishaporwa Zuchu, kuna vigogo wamemchukua Zuchu, hayuko na mimi tena. Ni maneno ya kwake Diamond Platnumz kwenye akaunti ya mdogo wake Idi Santos, ambako Diamond amepita kwenye peji ya Idi Santos na kukuta mdogo wake huyu kaposti picha akiwa na mpenzi wake, na Diamond Platnumz akaja akasema sio ujinga mdogo wangu, ndoa kwamba ndiyo mahaba hayo, basi tuchome ubani sasa. Idi Santos akaja akasema kaka, anza wewe nimalize mimi kaka yangu. Kwamba Idi Santos anamwambia Diamond, oa wewe kwanza Zuchu, alafu mimi nitamaliza kwa kumwoa huyo niliye naye. Diamond Platnumz akaja akasema mbona nishaporwa kitambo sana kaka na vigogo, mbona nishaporwa kitambo sana na vigogo kaka. Diamond Platnumz anakiri kwa mdogo wake kwamba bwana yeye tayari kashaporwa na vigogo mwanamke wake. Sasa CARRYMASTORY akaja akachukua hizo comment za Diamond Platnumz ambazo sasa hivi kaweza kuzifuta, hazipo. Kitu ambacho pia nimeweza kukuletea kwamba bwana zile comment kaweza kuzifuta, hazipo tena pale. Hazipo tena pale kwa Idi Santos, baada ya kuona Diamond Platnumz kwamba hizi comment bwana hizi mbona zimekuwa viral sana, kwa sababu kila grupu kila page ukienda utakuta wanazizungumzia hizo comment. CARRYMASTORY alikuwa tayari ameshazichukua na amekuja na kusema kwamba Diamond na Zuchu wanahitaji dua zenu, kila baada ya wiki mbili wanaachana. Ni kama ambavyo alisema mwanadada Zari the Boss Lady kwamba bwana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kila wiki wanaachana, kila wiki wanarudiana. So CARRYMASTORY anasema Diamond na Zuchu wanahitaji dua zenu jamani, maana kila baada ya wiki mbili wanaachana na kila baada ya wiki mbili wanarudiana. CARRYMASTORY akacheka kweli kweli na kuweka mikono juu. CARRYMASTORY akacheka kweli kweli na kunyosha mikono juu kwamba do, hii na yenyewe ni balaa jamani. Hii na yenyewe ni balaa jamani, maana kila wiki wanaachana, kila wiki wanarudiana. Huyu akaja akasema ila CARRYMASTORY bwana eti wanahitaji dua za Watanzania. Akacheka kweli kweli, anajiita Twahili Muhammad. Kwamba bwana hawa watu wanahitaji dua za Watanzania. Gamaya akaja kuweka tu emoji za kucheka sana. Lakini anajiita Zu Heps akaja akasema tunaruhusiwa kufanya dua kwa pamoja, yani Zari na Shakibu na Zuchu na Diamond, kwamba tunaruhusiwa kufanya dua kwa pamoja, yani Zari na Shakibu na Zuchu na Diamond. Akaweka emoji za kucheka kwamba je, kwa sababu kule pia kwa Zari Boss Lady mambo yameharibika, yeye pamoja na Shakibu ndo hivyo hawako katika mahusiano mazuri, ndoa yao ni kama inayumba. Kutokana na kila ambacho Zari Boss Lady aliweza kumchana Shakibu kwamba Shakibu ni anakuwa anaumia sana kumuona Diamond Platnumz pale nyumbani kwa Zari Boss Lady. Na akasema unaleta nini mezani wewe? Unaleta nini mezani wewe? Nimeacha wanaume wangapi mpaka nimeamua kuishi na wewe, alafu bado leo unakuwa unahofia vitu ambavyo havina hata msingi. Siwezi mimi kurudiana na Diamond kwa sababu tayari tushaachana. Unaona bwana. Kwa hivyo kule pamenuka kwa Zari na Shakibu. Huko na penyewe kwa Zuchu na Diamond Platnumz pia pamenuka. Simba la Masimba anasema kuna vigogo wanamchukulia mwanamke wake. Sasa huyu hapa anasema je, tunaruhusiwa kufanya dua kwa pamoja? Yaani tumuombee Zari na Shakibu, vile vile tumuombee Zuchu na Diamond Platnumz wasiachane. Of course inaruhusiwa. Piga dua ya Zari na Shakibu, piga dua ya Zuchu na Diamond Platnumz. Basi hapo tutakuwa umetenda lililo jema kabisa, kwa sababu Mungu anasema yule ambaye anawatakia wenzake mema basi naye atabarikiwa zaidi. Yule ambaye anawatakia wenzake mabaya basi na yeye ataharibikiwa zaidi. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Asma Fashion Shoes Kariakoo, amekuja na kucheka sana kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Anamcheka nani? Cheka Diamond Platnumz kunyang'anywa mwanamke wake, au anamcheka Zuchu kumwacha Diamond Platnumz? Haya bwana, anajiita Hamadi Nyuni amekuja na kusema huyu CARRYMASTORY mtamtongoza nione kama ataposti. So huyu hapa anasema yeye bwana atamtongoza CARRYMASTORY ili aone kama je CARRYMASTORY atamposti, kwamba bwana kuna mtu fulani fulani huyu hapa amenitongoza mimi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Big Daddy TZ, amekuja kusema kwamba huyu kigogo ndio, kwamba huyu vigogo ndio akina nani? Huyu vigogo, lakini hapo anaonyesha kwamba labda hawa vigogo ndio akina nani. Sasa andika huyu vigogo ndio akina nani, akaweka emoji za kucheka sana. Vigogo ni matajiri, vigogo ni watu wenye hela, vigogo ni watu wenye wadhifa fulani kwenye nchi au sehemu fulani kijijini huko, labda unakuta mtu ana mang'ombe mengi, unaweza kumuita kigogo wa ile sehemu. Naona bwana, ukimkuta labda mtu ana ni kiongozi fulani, ni kigogo wa ile sehemu lakini awe na pesa. Sasa ukiwa na kiongozi tu alafu una pesa, basi wewe sio kigogo. Sasa kwamba tunanunua simu, akaja akaweka tu emoji ya kucheka, anajiita Triza Mama, akaja tu akaweka pia emoji za kucheka sana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.